Alika hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa kutangaza rasmi kuhusiana na tamasha letu kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 26 mwezi wa pili, ambao tumeshalianza kwa hatua ya kwanza la kuli amplify kutokea maeneo mbalimbali, tukianzia maeneo ya Dar es Salaam hapa, tukaenda Arusha, tukaenda Kahama, na tunatarajia Jumamosi kwenda Pitstop kwa ajili ya kufanya event ya mwisho kabla tujaenda kwenye event kuu ambayo ni tarehe 26 mwezi wa pili. Of course, tamasha letu linaitwa Live and Beyond Concerts. Theme ya Live and Beyond Concept tumeitengeneza kwa nia ya kwamba kuweza kucover the gap ambayo inaonekana katika soko letu la sasa hivi. Kwa asilimia kubwa watu wanatamani sana kupata live music. Event ambayo itakuwa na mgawanyiko wa stage mbili katika siku ya event. Tutakuwa tuna stage tunaita lifestyle ambayo inaanza mchana. Nadhani kwa muda mrefu Tanzania tumekuwa tuna gap la kuwa na events kwa ajili ya beach life. Zamani kulikuwa kuna matamasha mbalimbali ya beach. Sasa tunaleta theme ya beach lifestyle ambayo itaanza saa 6 mchana mpaka kufikia saa 1 katika venue ambayo inaitwa Serenity Garden ambayo iko maeneo ya Mbezi. Tutakuwa na hiyo lifestyle, alafu usiku tutakuwa tuna event kubwa ambayo tutakuwa tumewashirikisha wasanii mbalimbali. Kama ambavyo mjuavyo, kuna wasanii ambao tumeshajaribu kuanza kuwataja, wasanii wakubwa kutoka mataifa makubwa, kutoka Nigeria, kutoka kuna wasanii wawili, kutoka South Africa wanategemea kuwa kuna wasanii wawili, na pia tutakuwa tuna local artists, A-list local artists kwa ajili ya kuweza pia kufanya theme yetu hii iweze kuwa kubwa zaidi. Maana na madhumuni ya kufanya watu ni kuwaunganisha ili kutengeneza culture hizi nchi kuzoea kitu kimoja. Kwa Nigeria tayari tumeshamintroduce Lojay kama msanii namba moja ambaye nadhani wote tunamfahamu kutokana na nyimbo yake maarufu ya Mona Lisa. Then tutakuwa tuna Fave ambaye kama mnafahamu ana nyimbo, ana EP, lakini so far ana nyimbo kubwa mbili ambazo Tanzania zinasikika, Baby Redeem pamoja na Beautiful. And then tutakuwa na Bonto Smith, of course kwa wengi wanaomfahamu na nyimbo nyingi ambazo amefanya, ni good dancer, ni good singer. Sasa hivi ana nyimbo yake maarufu ambayo ameshirikiana na Falz inaitwa Oga ambayo iko juu zaidi. Then tuna DJ Kari ambaye nadhani kila mtu ambaye yuko kwenye TikTok anafahamu sasa hivi maarufu na nyimbo yake ya Chafya au Abachu, sio? So tutakuwa nao hao, lakini tutakuwa tuna A-list artist ambao tutaendelea kuwatangaza kutokea sasa na kuendelea. Katika nia ya kwamba kwa nini tumefanya hii launch. Kwanza ni kuwafahamisha hii event, kufahamisha partners wetu na pia kukaribisha partners wengine ambao wanaweza kuja na kutuunga mkono, kwa sababu bado tunatamani kuwa na nguvu zaidi tufanye kwa ukubwa, kwa sababu tarajio ya event ni kubwa sana na nadhani mtaiona kwa ukubwa. Nia na madhumuni ya event ni baada ya hapa kufanyika regularly na kuhusisha partners mbalimbali hata wa duniani ambao tumeshaanza kuwa na mahusiano nao kwa ajili ya kufanya matamasha makubwa kama ambao mengine mmeshakuwa mkiyasikia kwa kifanyika duniani. Kwa nia na madhumuni ya Scope ni kufanya hii Live and Beyond kuwa kubwa zaidi. So tunawakaribisha partners mbalimbali muweze kuja kwa ajili ya kuweza kutuunga mkono tuweze kufanikisha hili jambo, sio? Na katika hiyo sasa hivi tayari tumeshatoa viingilio vyetu au tumeshavitamka, vipo kwenye Nilipe. Kiingilio ambacho ni shilingi 50,000 kwa regular, shilingi 100,000 kwa VIP. Tutatoa pia na tables ambazo tutazitaja hivi karibuni. Cha msingi mfuate page zetu The Scope Experience, na vile vile mfuatilie page ya partners wetu wa karibu The Lab TZ ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi zinazohusiana na hii event. Karibuni sana. Sasa baada ya hapo napenda niwakaribishe partners mbalimbali ambao tuko nao. Pamoja ni partner wetu wa karibu ambaye ni The Lab. Atajieleza kidogo yeye ni nani na kwa nini ameingia kwenye hii part ya partnership ya hii event. Tutamkaribisha Nilipe, tutamkaribisha The Lab Talent Lead, yeye anazungumzia kwa sababu katika kitu ambacho tunakitofautisha kwenye hii event, mbali ya wasanii hawa wa kimataifa kuja, tumeweka tofauti. Kawaida huwa wanakuja na troupe kubwa ya sijui watu wa kuperform live, sio? Sisi ya kwetu tumeleta tofauti kidogo, watakuja wachache, watatumia local talent kwa maana ya The Lab platform kama ndio watakaowapigia mziki live. So tuna groom talent zetu za ndani kwa kufanya kazi za na watu wa kimataifa. So that's why tuko na talent lead, tuko na Haika ambaye ni client service, lakini pia kwa niaba ya sponsors wetu au partners wetu ambao watakuwa na sisi baadaye, Precision Air na Heineken pia watajiunga na sisi baadaye. So baada ya hapo naomba nimkaribishe Ahmed aweze kidogo kuzungumza kuhusu The Lab.
Nashukuru sana. Kwanza sisi kama The Lab tunashukuru kuwa kupata this opportunity kuweza kushowcase Kwenye event concert ya Live and Beyond ambayo of course ndio kipengele chetu, kwa sababu The Lab sisi tumejikita kabisa kwenye ultimate live music experience na ndo wabobezi. Yani kwa sasa hivi I think ukiangalia most of the events, yani kama hujasikia The Lab this week, utaisikia tena next week, sababu tumeamua kupartner na The Scope Experience ili kuweza kuamplify the event kwa sababu ya stage production. Tunasimamia production kama alivyosema, kuna talent lead pale. Kweli tunataka kushowcase the experience of live, kwa sababu most of our events sisi The Lab tuna perform ni live, it's live music ambayo tunajaribu kuonyesha kwamba kuna element ambayo kwenye industry ya entertainment ambayo imeachwa sana. Kwa hiyo sisi tunafanya hiyo live na tuliona ni opportunity kupatana na Scope Experience, ni kwa sababu pia wanaleta international artists, pia tunaweza tuka leverage on The Lab live, tukawapigia live kama alivyosema hapo, na talent ataelezea zaidi, na tuliona ni opportunity kwetu sisi kuweza kushowcase na kuonyesha dunia kwamba watofautishe kwamba The Lab kama ni bendi au the whole production. So wanataka tuwaone muda huu before next week event, tuje kwanza pit stop tarehe ngapi? Tarehe 19 Jumamosi tuna mchongo pale tunauonyesha as a road to Live and Beyond. Kwa hiyo tuna mengi ya kuonyesha, so tunawakaribisha sana na nataka niwaelezee tu kiundani, lakini talent lead atawaambia why The Lab na kwa nini crew ya The Lab inaamua kufanya hivi, kuparticipate pamoja na Scope Experience.
Okay. Mambo vipi, habari zenu jamani? Hapo eh?
Nipate kati kidogo.
Na pia I always say kwamba sisi Nilipe tunawapenda sana Watanzania and tumeamua kuupiga mwingi na kupunguza 30% kwenye ticket ambazo zitauzwa kupitia application yetu ya Nilipe. So instead of general kuwa 50,000 na VIP 100,000, sasa hivi general ni 35,000 na VIP ni 70,000. Ukifungua application yako sasa hivi, hizo ndo bei ambazo utakutana nazo.
Idea kwa nini tumesema event yetu inatoka mchana mpaka kuchele, sio mchana mpaka jioni. Lakini mchana tunataka watu mchana kwa sababu sasa hivi kuna jua kali. Mzungumza kitu kizuri sana. Tunataja life ya beach experience ndio muda wake. Pia Dar es Salaam, Tanzania tukitaja neno kinaitwa summer. Summer yetu katika miezi 12 unaweza kukuta ni miezi miwili tu sio summer. Lakini most of the time it's almost summer, si ndio? So idea ni kwamba nataka watu kuanzia mchana waje wale maisha ya kibichi. Jua kali ndio linanoga na maisha ya beach. Shafika jioni beach hainogi tena. Kwa ikifika saa 1 pale Serenity palivyo pana sehemu ya ndani na sehemu ya nje ya beach. Ambapo sehemu ya nje ya beach ndio sehemu ya lifestyle ambayo itatumika kuanzia saa 6 mpaka saa 1. Ikifika saa 1 tunaingia ndani sasa. Ndio pale sasa wasanii wote watafanya live performance kuanzia saa 1 na kuendelea. Ile ya mchana itakuwa ni live DJs, watakuwa ma DJs mbalimbali wakubwa kutoka hapa ambao watafanya kazi kubwa sana ya kupush watu wapate entertainment. Wale chakula kizuri, pate ile lifestyle ya kwamba tukae, watu sasa hivi wanakosa sababu kweli anatamani kwenda kutoka akakae na kutana na kumingo watu saa 6, saa 8, saa 9, lakini unajikuta anasubiria saa 1 usiku. Kwa hiyo sio shida, mtu aje na nguo zake mbili, nguo ya mchana ya kibichi, usiku ajiachie kabisa anavyotaka. So shaanza beach pia kujiachia mpaka usiku unajiachia. Sio kwa kuna amani kabisa juu ya hilo. Kwa hiyo ni kuanzia saa 6 mpaka siku ya pili alfajiri. Ndio maana nyepesi. Tumekuwa of course nia ya kuleta wasanii wakubwa hawa wa nje tunaowaleta, nia yetu sisi ni kutengeneza culture ya kulink wa nje na wa Tanzania. Ukiangalia ndio maana nimesema tuna A-list, tukisia kwenye tangazo litakalotoka, tuna A-list ambao watakuja kuwa introduce kwa ajili ya event. Give an example, mwaka jana tuliwahi kufanya event ambayo matokeo yake imetengeneza track ambayo very soon itakuwa released ya msanii aliyetoka South Africa na msanii wa Tanzania. So sisi kama Scope tulifanikisha hilo swala la hawa watu kuwa link kufanya biashara pamoja. The same applies na hii tunavyoona, tumetaja hawa wanne tayari wao wenyewe wana demand ya watu ambao wanatamani ku link up now, which means sisi tuna act as a bridge, daraja la kuhakikisha. Nia ni kwamba hata Live and Beyond Future yake ya mbeleni sio kuwa na wasanii wengi wa nje. Future yake ya mbeleni ni kuja kuwa na wasanii wengi wa local kufanya live performance. So ndio maana huwa tuna fix, hata tunapoona watu tumewaleta, tukawaleta wenyewe watafanya live performance. We did last year, alifanya Diamond Soul. Diamond Soul alifanya live performance na The Lab, wakatoa kitu kizuri kabisa pale. So this year tuna wasanii ambao tutawataja, of course as we go around. Tulianza kutaja hao ambao wako tayari, lakini among of these artists kuna collab ambayo inakuja kabisa vizuri kwa ajili ya link up kuweza kutoa matokeo mazuri. So tumeweka kwa ajili ya theme ya kwamba kwanza ni kuentertain watu, wanapenda hawa watu, lakini still tuna link na wakubwa ambao wako Tanzania. Sasa naomba kwa kifupi, Scope tuna line up kubwa sana event this year. Tumefanya event mwezi wa pili kwanza, tunataka tuipe thamani ya dini zetu. Mwezi wa tatu tunajua kuna Kwaresma. Mwezi wa nne tunajua tuna Ramadhani. Kwa hiyo tumefanya mwezi wa pili tupishe hizi shughuli maalum za miezi hii miwili ya imani, lakini baada ya mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa mpaka Disemba itakuwa ni full of vibe kila mwezi, back to back. Yani tulitamani ingekuwa hatuwezi kusema vibaya kwa Mungu, lakini ingekuwa hakuna miezi hii miwili, ilikuwa ni vibe throughout the year. So tuliipa Januari tu, ile Januari ipite salama. Lakini so far baada ya Januari na Februari tutapisha miezi miwili. Kwa hiyo tunataka vibe, watu wanataka vibe every time. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuleta furaha ya audience ya watu ambao wanataka huduma ya burudani throughout the year. Ndio kazi kubwa ya Scope. So
Na kuongezea hapo hata